Changamoto imekaeje? Kwa sababu imekuja mfumo kwamba tutoe 15,000 wa kiingilio. Katika 15,000 kuna 10,000 wamesema ni kwa ajili ya kwenda kuanzisha miradi ya vikundi. Nilikuwa naomba kwenye miradi ya vikundi, tumeangalia vikundi vingi, Mheshimiwa Mbunge, miradi hii mwisho wa siku tunaweza tukamtolea mtu mmoja. Kwa hiyo tu kama serikali kweli tutasema tulipie hayo maji kwenye mfumo wa kusema tuanzishe miradi ya vikundi, tumeangalia vikundi vya ushirika, SACCOS na kadhalika. Pia tunaomba kwenye swala la vipimo hususani wa upande wa wakulima, uuzaji wa vitunguu na viazi, unawekwa lombesa, Mheshimiwa Mbunge, ambalo kidogo kwa sisi wakulima linatuumiza. Bei zinakuwa ndogo, pembejeo juu, lakini ukiwauliza wafanyabiashara wanasema sisi soko kule mbele tusipoweka lombesa hatuwezi kuuza. Kwa hiyo tukuombe Mheshimiwa Mbunge kwenye swala la lombesa upande wa vipimo utusaidie, ila kilio chetu kikubwa kabisa kabisa utusaidie juu ya hapa ya ulipiaji wa haya maji. Kama ni mapato serikali inachukua kwa mkulima, tunavyonunua pembejeo, wafanyabiashara wanakuja kwetu wananunua mazao yetu kwa bei ya chini sana. Kama ni mapato bado tunalipa, lakini kwenye swala la maji kulipia tunaomba hicho kipengele kiwezekano wakiondoe. Asante sana Mheshimiwa Mbunge.
Kwa kweli kwa uchungu, ni mwananchi na wenzangu ni wananchi. Kuhusu wenzetu wa bonde la Ziwa Nyasa, kwa kweli ya majuzi walikuja kupima vyanzo vile, tulishukuru tu kwa wanapima vizuri, lakini vibonde vyetu ni vidogo sana. Ukiweka mita 60 unachukua mashamba matatu ya wananchi ambayo ndio walikuwa wanalima kipalila vitunguu, na vitunguu vile kwa kijiji cha Kiombo na Mkiu ndio vililetea halmashauri ya wilaya ya Ludewa mapato makubwa sana. Wametoka watu DRC Congo, Kenya, Uganda, wamekuja kununua vitunguu katika vijiji hivi na kuleta pesa nyingi kwa halmashauri. Lakini tunaomba basi watu angalie, yani kule kwenye vyanzo tunatunza, lakini wanapotoka nje sasa pale kwenye vyanzo basi watu angalie angalau ziwe hata hatua 10 kwenye vishamba vile, kwa sababu vishamba vyetu havina ukubwa wa ekari moja, vina ukubwa wa kidogo kidogo. Kwa hiyo tuombe Mheshimiwa Mbunge, tunawaomba watu angalie katika hilo kama alivyosema Mheshimiwa Diwani. Asante na shukuru. Asante sana.
Lakini pia kuna kilio kingine kimeibuka ndani ya idara ya kilimo na umwagiliaji. Kuna utaratibu ulitengenezwa wa bonde la mto Lugalawa. Naamini kuna kata 6 zinazopitiwa na ile project, lakini mwathirika mkubwa naamini ni kata ya Lubonde. Sipingani na maagizo ya serikali, lakini muangalie namna bora ya kufanya ule mradi wa utunzaji wa vyanzo vya maji utakavyoweza kufanya, kwa sababu naona malalamiko yamekuwa mengi sana. Yamekuwa mengi kwa sababu gharama za uchangiaji zimekuwa kubwa, lakini uwezo wa kuchangia wananchi kwa sasa hawana. Na kama naamini wananchi wako tayari kutunza vyanzo vya maji, isipokuwa tunapopishana ni kwenye zile gharama, zile tozo. Ili ulime unataka kuchangia kitu gani? Ili ulime, lakini ukienda kwenye kata nyingine hivyo vitu havipo. Ukikata hiyo Mkiu kwenda kule wanaguswa na hiyo sheria. Ukikata Mkiu kuja huku Masimbwe na Mlangani hawaguswi na hiyo sheria. Wilaya ni moja, kata ni moja, kunakuwa na sheria zinazokinzana. Tatizo liko sehemu gani? Hicho ni kilio cha wana wa Lubonde, Mheshimiwa Mbunge, na kuomba sana, na kuomba sana. Hicho ni kilio kikubwa. Nimesema sipingani na maagizo ya serikali, lakini uwekwe utaratibu mzuri. Wananchi hawa sio wakaidi. Uwekwe utaratibu mzuri. Kama sheria ni moja wilaya nzima, basi hiyo sheria moja wilaya nzima. Wananchi wangu wamehama kulima sasa hivi, hawalimi Lubonde, wameenda kulima Milo, wameenda kulima Ruana. Tunapoteza mapato ya serikali.